Isaya Mluya, Isaya 61 mstari 1 wa 10. Alafu fungua Isaya 63 usome tu mstari 1 wa 9, na mahubiri yenyewe tutahubiri Isaya 43 kuanzia penyewe. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya siku ya leo. Umeniwezesha kusimama patakatifu pako. Unibariki mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Wale wapendwa umepatia afya na uzima na kuwafikisha mahali hapa, wapatie utu na hekima na masikio ya kusikia neno lako, walishike na kulifanyia kazi. Shetani kuwaibia ufahamu, ninakataa katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Watu wanatutazama sehemu mbalimbali. Wakati unatazama mahubiri ya leo katika hii Pendo TV, naomba kila mmoja ubarikiwe, ufunguliwe siku ya leo tunapoungana mpaka mwisho, ukaweza kuona utukufu wa Bwana. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Atusome hizo vitabu nimesema, alafu tutasoma sasa 53 yote tukiendelea polepole.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Isaya 61 mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki.
Yaani Biblia inasema kwamba kutoka mwanzo mpaka kufika Disemba tunafaa tu kufurahi na kuambia Mungu asante kutuvika vazi la wokovu la uzima mpaka tuko hai. Ijapokuwa tumepitia mambo mengi, lakini tuko hai. Bwana asifiwe. Hata kama uko na alama hakuna mwenye anajua, kwa sababu Mungu amekufunika. Hata kama umewachwa, Mungu amekufunika. Sasa ni kufurahi tu. Ambia mwenzako unanuna nini?
Unanuna nini? Andiko kwa uwezo wa Yesu Kristo tena. Isaya 63 kuanzia mstari mdogo. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika mateso yote ambayo umepitia mwaka mzima, yeye mwenyewe alikulinda, akakupigania, akakufikisha leo.
Amina.
Hakuna mtu mwingine amekusaidia.
Yes.
Ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu ambao uko mahali hapo, jua ya kwamba uhai ambao uko nayo ni yeye mwenyewe amekupatia. Sasa ni kumtukuza na kufurahi. Ndugu yako na pesa yako haiwezi.
Yes.
Akili yako haiwezi.
Yes.
Kile kinaweza tu ni Mungu mwenyewe ndiye amekuwezesha.
Amina.
Tuende 43.
Kwa uwezo wa Yesu Kristo. Isaya 43 kuanzia penyewe. Lakini sasa Bwana aliyekuhukulu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Yaani kuna mambo ambayo inafanya mpaka binadamu unakaa na uoga. Unakaa na hata unaweza ogopa kwenda kwa watu. Unakaa na wasiwasi. Lakini Biblia inasema kwamba usiogope. Kwa yale ambayo unaona ni magumu, usiogope. Ambia tu Mungu ya kwamba mimi wewe utaniwezesha. Na nataka uniwezeshe nivuke mwaka. Na nikivuka mwaka maisha yangu ibadilike. Mahali penye nilikuwa nimefungwa nafunguliwa. Kwa sababu usiposema na kinywa chako utaendelea kufungwa, hutatoka pale.
Amen.
Lazima kinywa chako kitamke yale ambayo unataka kwa Bwana.
Amen.
Isaya alikuwa ameona mambo mpaka akasema, hii ni mambo gani? Lakini Mungu akamwambia usiogope. Pengine hata kule mahali unafanya kazi watu wanakutisha. Usiogope. Pengine kule katika ndoa yako, katika kanisani, mahali popote penye uko kuna mambo inakutisha. Usiogope.
Amen.
Endelea.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nao.
Tunaona hata ukipita katika majaribu, yaani maji unaweza kuwa unavuka mtoni na maji inakufikia hapa. Yaani unaweza zama katika majaribu mpaka uone kwamba umebaki kitu kidogo sana. Haleluya. Yaani unaona kwamba umebaki kitu ambacho hakifai. Unaanza tu mwenyewe kujidharau hata. Lakini Biblia inasema kwamba hata ukizama, hata kama umezama mwaka huu, ukapitia katika machungu na makali,
Haitakugeregesha, uendapo katika moto hautateketea.
Unajua majaribu inaweza kuja kama karika. Mara hii, mara hii, mara hii. Sasa mpaka unabaki tu unasema sasa niangalie kando. Niende kwa yale mtoto, mke wangu mgonjwa, ama niende biashara imeanguka, ama niende wapi, hata kanisani sitoangi sadaka. Niende wapi? Yaani unabaki tu. Bwana asifiwe. Inakukarikia mpaka unaona tu umebaki peke yako. Biblia inasema usiogope. Kwa sababu katika hiyo hali yote, kwa imani, kwa maombi, Mungu mwenyewe atakuwezesha. Leo tunafundishana na kitu ambacho kinaitwa kuwezeshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama unaona kwamba hii maisha nayo hapana. Atakuwezesha. Na kila mtu utaenda leo na kitu kwa kichwa yako ya kwamba Mungu ataniwezesha. Bwana asifiwe. Hata kama kuna hukumu kali, kuna mateso, kuna magonjwa. Mwaka mzima ulikuwa leo on off on, yaani leo ukiwa mzima, kesho ambia Mungu utaniwezesha kupokea uponyaji. Na ile uponyaji ambayo ninapokea iwe uponyaji ya ukweli. Na iwe mwisho ya ile mateso ya ibilisi. Hapa amepanda ndani yangu, anasema ulcers, anasema sijui hii, amesema sijui vitu gani. Umwambie ninataka uniwezeshe kupona na iwe mwisho. Haleluya. Najua mimi kwa hii kanisa huwa najivunia sana. Bwana asifiwe. Nikikuwa hapa ukiona nacheza na kaa hivi unasema na huyu mama analinga nini? Naringa yale naona. Unafikiri kama nilikuombea miaka 20 iliyopita ukiwa wamekwambia uko na ukimwi na ninakuona, nitacheza aje mbele? Nitacheza aje? Yaani nitacheza style nyingine ambaye adui kama hapa atashangaa. Lakini ndani ya moyo wangu nitajua kuna kitu ninafurahia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka kila mtu ujue kwamba Mungu wangu akiniwezesha nitafanya nini? Ni kumtukuza. Tuendelee.
Wala miale wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako.
Wanasema hata mwali wa moto hautakugusa, kwa sababu tunaona Shadraka na Abednego wakati walikuwa watu wa imani, waliwekwa hata kwa moto, lakini hawakuweza kuguswa. Hata wewe hiyo moto ambao umewekwa ndani haitakufanya chochote. Itakuwa inafanya tu hivi, lakini haitakumaliza. Haleluya. Itakuja tu kubebeza maisha yako sijui nini, yani inakuhangaisha tu. Lakini Mungu naye atakusimamisha. Na tunataka tushikane mkono. Tunataka tuende mwaka mpya kama tuko pamoja kiroho. Tunataka tuvuke mwaka kama tuko pamoja. Tunataka tuvuke mwaka kila mtu akiwa na nguvu. Udhaifu toka. Udhaifu toka. Kataa udhaifu. Udhaifu wa mashetani unakulemea, hata unashindwa kuomba, unachelewa kanisani, unashindwa hata kutubu. Ukianza kutubu nguvu zinaisha. Ambia Mungu nipe nguvu. Haleluya. Nipe nguvu ninapofuka, nifuke nikiwa powerful, nikuwe na nguvu. Haleluya. Nikuwe na nguvu za ajabu. Bwana asifiwe. Yaani mtu akiniona asinione mimi. Na ile keo kidogo ambayo uko nayo, furahia na kujivunia. Furahia ile walimu, furahia ile biashara, furahia hiyo nyumba Mungu amekupea, furahia hiyo kanisa yako, furahia huyo askofu wako. Yaani kila mtu furahia mahali Mungu amekuweka. Bwana asifiwe sana. Na ukifurahia uache fitina kwa mdomo. Unajua shetani ameshaingia kwa midomo ya watu na akapanda mbegu mbaya. Hiyo mbegu imefanya kama ulikuwa unasonga unaanza kurudi nyuma kwa sababu ya maongezi mbaya. Maongezi mbaya wacha. Haleluya. Kumbuka tu mara ya kwanza vile ulikuwa unaongea, endelea kuongea hivyo. Na hii yenye imekuja katikati iambie ifanye nini? Haleluya. Mambo imekuja tu katikati ikaingia kwako na huku kuwa hivyo. Ama ulikuwa hivyo? Lakini wewe ulikuwa mwenye fitina kweli. Imetokea wapi? Kila siku ulikuwa unapigia bishop Haleluya. Ulikuwa hata unatuma airtime, unatumanga? Hebu uliza mwenzako. Uliingia kurubu? Haleluya. Hata kwa shule kurubu mbaya ipitangi mtihani. Tumeipea jina. Haleluya. Lakini kwa sababu sisi tuliandikwa kazi kama walimu, tunaiwacha tu. Tunavunia tu tukijua hii ni kurubu mbaya, hii ni kurubu. Wewe uko kwa gani? Uko kwa gani? Wale wako kwa grupu mzuri kwa faith believers. Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa.
Mungu anasema kwamba wewe ni mtu wa dhamana sana. Ndio kwa sababu amekuokoa, akakuita mwokovu, akakuita Mkristo, akakuongeza miaka ambayo unaishi mpaka leo. Akaweka hiyo magonjwa ambayo iko kwako kando. Watu wamejificha, wewe anakuwezesha kutembea. Watu wamelala kwa hospitali, wewe uko hai. Wengine wamekufa, wewe unatembea. Waambie Yesu asante. Asante kuniwezesha. Unajua kuna mambo ambayo Mungu ametenda, lakini shetani amekufunika macho hata uone. Lakini mimi napenda mtu afunguliwe leo. Funguliwa leo uone. Ukianza kuona utashika kanisa lako na utalipenda. Na kila wakati utakuwa ukiomba, kila wakati utakuwa ukiingia kanisani, kwa sababu utakuwa umeona kile Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Na pale penye alikutoa. Najua saa hii watu ndio shetani ameanza kuwafanya hivi. Unajua leo mtu aliniambia ni oh, kama anakuja kwa Faith Believers. Hata bishop nikamwambia haleluya. Nikamwambia mimi tu ni bishop tu kivyangu tena. Sitegemei hati lazima fulani. Hapana, mimi tu tena ni bishop wako. Ama ni bishop wako ni nani? Bwana asifiwe. Kama si tu wa kuchukuliwa. Nachukuliwa kama bishop. Kama huwezi nichukua kama bishop au kaa. Kwani tuendelee.
Nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Mungu anasema ametupenda, na wakati amekupenda atatoa kabila mbalimbali, atatoa watu kutoka sehemu mbalimbali, watakuja kwako wakitafuta ushauri, wakitafuta maombi, nao watapona kwa jina la Yesu, watafunguliwa kwa jina la Yesu, watapata watoto kwa jina la Yesu, watapata madigrii kwa jina la Yesu. Yaani Mungu mwenyewe atatenda. Bwana asifiwe sana. Tukienda kuhesabu hapa madigrii sijui ni ngapi. Hata ingine tulipata Friday. Hebu inua tu mkono na usimame. Bwana asifiwe. Tunaendelea kupata na kupata. Wacha kuangalia huko, angalia huko. Wewe weka bidii. Soma. Omba Mungu wako. Mtumaini, mtegemee na usikate tamaa. Yeye atakuwezesha. Bwana asifiwe. Yaani nikisikia mtu anasema, oh, unajua mimi sitaweza, nimefika mwisho. Mwisho ni wapi? Hii dunia iko na mwisho. Haja kututisha. Dunia, nani ameenda mwisho wa dunia? Bwana asifiwe. Kama kuna mwisho wa dunia, mbona hata wenye wamekufa huwa mnawaona? Hakuna mwisho wa dunia. Kwa hivyo hujafika mwisho. Wewe bado uko kwa safari. Endelea kuambia Mungu, nipe nguvu, nipe ujasiri, nisaidie Baba, nishike mkono, niwezeshe Baba, nifaulu mahali hapa, nifaulu pale, nisishindwe. Endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Soma hapa alafu ukae chini.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitakusanya kutoka magharibi, nitaambia kaskazini, toa na Kushi usisinzie.
Wanasema kwamba yeye mwenyewe anasema usiogope. Hatatoa Kushi, atatoa Sheba, wote watakuja kwako, naye mwenyewe atakushika mkono, naye mwenyewe atakujengea permanent, naye mwenyewe atakununulia gari, naye mwenyewe atakupea watoto, naye mwenyewe atasomesha, naye mwenyewe atakuondolea laana. Anasema usiogope. Bwana asifiwe. Ile kitu ambayo unaona kwamba inafanya unaaibika, isifanye uaibike. Haleluya. Hujui Mungu anapanga nini? Kama uko na imani, hujui Mungu anapanga nini?
Kuja wewe unaabudu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nilienda kazi jana sikuuza. Wewe unahukumu Mungu. Weka bidii katika maombi na usiwe muoga katika maisha yako, na usiwe mtu wa kuhangaika katika maisha yako. Endelea kukaza mwendo. Bwana asifiwe. Yaani watu sasa wanasema tu, watoto wangu watavaa nini? Hata mimi mwenyewe sina nguo. Usemi moyo wangu, Mungu nilikosea wapi? Mwaka mzima niliteleza wapi? Mungu naomba unisaidie na uniwezeshe kujua mahali nimekosea, nitubu, niwe kiumbe kipya, nifanye upya. Wale niliochukia niwasamehe, wale nimefanya maadui wakuwe marafiki kwa sababu nimechukia watu, walinikosea, walinifanyia hivi na hivi. Mungu nisamehe, sitaki kuwabeba kwa roho yangu, ninataka nikubebe Yesu, nataka nikubebe Yesu, maana wewe ndio wa kubeba. Nikibeba maadui zangu sitaweza, wamekuwa mzigo mzito, wamekataa kunilipa.
TV, furaha kwa jamii.